Mkamba alisema tunataka sehemu za mababu zetu. Sasa hiyo neno Mau Mau ilitokana na Kikamba.
Kanisa la ABC linapoadhimisha miaka 78 tangu kuanzishwa kwake, kanisa hili pia linajivunia kuwa na baadhi ya mashujaa waliopigania uhuru wa Kenya. Baadhi ya wazee na waliokuwa waanzilishi wa kanisa la Africa Brotherhood walikuwa katika kikundi cha Mau Mau hapo wakijadiliana kuhusu kuanzishwa kwa kanisa hili ili kupata uhuru wa kuabudu na kujitawala.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Amen.
Wakati huo baada ya wazee hao kupigania haki na kuanzisha kanisa la ABC, ungepata idadi ya watu walioabudu katika kanisa la ABC ulimwenguni hawangefika 20, lakini kwa sasa Wakristo wa kanisa la ABC wanajivunia kukua na kuwa na washirika wengi.
Sasa mimi nashukuru Mungu kwa maana mimi mwenyewe niliona watu wa ABC yote wakiwa 19, watu wote.
Kwenye sherehe za kuadhimisha miaka 78 ya kanisa la ABC, Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki alimtambua mmoja wa wazee waliopigania uhuru wa Kenya na haki ya kuanzishwa kwa kanisa la ABC.
Maandiko ni Nzyuko. Unakumbuka namba yako ya Mau Mau ni namba ngapi? Unaijua?
Hata naweza kuikumbuka lakini nimeanza kuzeeka kusahau.
Simama hapa waone Mau Mau moja ya ABC.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu wa mjambo. Namshukuru Archbishop kwa nafasi hii ambao amenipatia ili tuweze kuelewa maana ya mahali ABC ilitoka. Kwa hivyo tulikuwa kile kiliitwa Mau Mau ni watu walikataa uongozi wa mbeberu, na ndio chanzo cha kanisa letu la African Brotherhood Church. Bwana awabariki sana.
Asante.
Mzee Joel Nzyuko kutoka eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, ambaye kwa sasa ni shemasi katika kanisa la ABC, anajivunia kuwa mmoja wa waliopigania haki na umoja na waanzilishi wa kanisa la ABC.
Hakuna mtu anayeweza nje toka nje akaja kutukomboa. Ndio tukaanza kufikiria namna ya kufanya, tukaanza kukusanyika kwa siri.
Kulingana na Shemasi Joel Nzyuko, ameshuhudia mabadiliko makubwa katika kanisa la ABC na analiombea kuzidi kuendelea katika kuhubiri neno la Mungu.
Makanisa mengi yetu yale ya zamani utapata yalipeanwa, viwanja vilipeanwa, havikununuliwa. Tupewe utawala wa nchi zetu, ardhi yetu na mambo yetu na vitu vyetu, na pia tuwe na uhuru wa kumwabudu Mungu.
Caro Christopher, Undugu TV.